Mtazamaji, taarifa ambayo inatufungulia hii leo tunatanguliza na habari za kutia moyo sana, ambapo mmiliki mmoja wa nyumba za kupanga mtaa wa Ongata Rongai amewashangaza wengi baada ya kuwapa zawadi ya aina yake wapangaji wake, akiwaeleza kuwa hawatolipa kodi ya Januari mwaka 2023. Martha Wanjiru aliwapa habari hizi njema wapangaji wake siku ya fainali ya Kombe la Dunia, na kupitia video ambayo ilisambaa kupitia mitandao ya kijamii alitoa kauli hiyo. Mwanahabari mwenzangu Beldino Aliaula alitangamana naye pamoja na wapangaji wake ambao hawakuficha furaha yao kuhusiana na utu wa mwenye nyumba huyo.
Baada ya kufanya kazi kwa muda huko Ujerumani, Martha Wanjiru aliitikia wito wa babake wa kuwekeza kwenye kipande cha ardhi ambacho alinunua na kwa usaidizi wa nduguye akajenga nyumba za kupanga eneo la Magenche, Rongai, kaunti ya Kajiado.
When I lived in Kenya, the best thing that my dad told me what I could be able to do when I've gone is to build something back at home, like rentals, because that's a sustainable source of income. And so when I left Kenya and I went to Germany, when I started working, I started saving, and that money I started, like putting it, investing it back here, buying land.
Martha mwenye umri wa miaka 37 na mama ya mtoto mmoja anasema kuwa yeye husafiri mara kwa mara kuja nchini na mara hii ilikuwa tofauti, kwani alikuwa amewapangia mazuri wapangaji wake ambao wanasema wamekuwa kama wanafamilia.
So I decided, okay, we can watch the World Cup together and have something to eat together, have something to drink together, instead of everybody being at another a pub or something. So I decided, let us cook, eat together, drink together, watch the World Cup. And that's how it happened. It happened during halftime, and they didn't expect it.
Kwa mbali utaona ni mtu mcheshi na mwenye utu na hata watoto wa wapangaji wake wamemzoea.
So I'd already thought they've already paid for the 11 months, so or 12 months per se. So for January, I could see how I can get along.
Anasema pia mchumba wake alifurahia wazo lake la kutowalipisha kodi wapangaji wake mwezi wa Januari, ila hawakutegemea kuwa video hiyo ingesambaa mitandaoni namna hiyo. Anasema kusudi lake lilikuwa kuwapunguzia mzigo na gharama ya maisha kwa wapangaji wake.
I think for me, it's helping the people that are within reach, because then you can be able to see their joy, you can be able to see where that money goes to.
Kwa Richard Mboya ambaye amekuwa mpangaji hapa takriban miaka 7 tangu nyumba hizi kujengwa, anasema msamaha wa kodi wa Januari uliwadia wakati sahihi.
Nikichelewa kulipa anani understand, na ni kitu kizuri hasa wakati huu ambao uchumi ni ngumu. Mimi kwanza ni fundi. Unajua fundi kazi yetu inakuwa leo iko, kesho haiko. Kwa hivyo anatuelewa kabisa. Sasa hiyo pesa naona kama niko na watoto ambao wanasoma, school fees itapunguka kidogo na nitafurahia.
Jambo la kwanza, mahali hapa ni pasafi. Jambo la pili, security iko mzuri.
Anaweza nipigia simu aniambie tuende exercise, tuko kwa barabara tunakimbia, tuko pamoja. So huwezi tofautisha landlady na tenant wake. Ako friendly kwa kila mtu.
Wapangaji wengine hawangeweza kuzuia furaha yao na kummiminia sifa mmiliki wa nyumba hizi kwa utu wake.
On my side, nilifeel like nimefurahi kabisa, hata nikaruka. I was not expecting, sababu ni kitu rare sana kwa watu wengi.
Kama kuna kitu hawezi tengeneza kitu kama hajatuambia, atatuambia mnaonaje, maoni yenyu ni aje, hivyo.
Martha si mkarimu tu kwa wapangaji wake, ila pia yeye anafanya uhisani mwingi tu.
Sometimes you think you're just doing something little, but that little, little thing for somebody else is such a big, it's like moving a mountain for somebody. So however little you can be able to help, or however little you think your help is, don't say, it's little, I won't help. Just help.
Ni afueni kwa wapangaji wa Martha na labda wamiliki wengine wataiga mfano wake. Beldin Waliaula, KTN News.
Bila shaka hizi ni habari njema na hususan zimewalenga walengwa wenyewe ambao ni wamiliki wa nyumba. Iwapo ni mmiliki wa nyumba, basi Alahala, habari hizi zilikuwa zinakulenga wewe. Tukiachana na hayo, mtazamaji, waziri wa uchumi wa bahari Salim